Wa mpira wa miguu dunia nzima utakuja kushuhudia Maguire kasajiliwa zaidi ya paundi milioni 100 ndani ya Man United. Kama ni muumini mzuri wa kufuatilia mpira utakuja kugundua
Hiyo maiki inadakaje sasa?
Antony ametoka Ajax kuja Man U paundi 100
Au unadaka unasikia kwenye simu?
value hiyo. Lakini twende kwenye kiwango, je, alistahili?
Usipe Na vipande vya Insta vinatembea.
Kwa swala la dola 600, dola sijui laki ngapi, dola sijui kiasi gani, kama vile mitandao inavyoripoti
Dola milioni
Milioni moja.
dola milioni.
Moja.
Kuna nyakati binadamu anapaswa kumuomba Mwenyezi Mungu ampe bahati.
Kwa Mzize ana bahati.
Ana bahati.
Lakini hiyo hela hakustahili kuwekewa hela hiyo.
Kwangu mimi nimesema ana bahati.
Okay. Kwa hiyo
Naendelee kumuomba Mwenyezi Mungu.
Hastahili kiwango hicho.
Nimesema kwangu mimi ana bahati.
ana bahati.
Nimeuliza swali zuri. Tukitafuta mchezaji bora kati ya Faisal Salum na Clement Mzize, nani ana deserve?
Ndio.
Nyinyi si wazalendo wa nchi, si ndio? Si wazalendo? Semeni.
Watajibu inshallah, watajibu kwenye comment. Lakini Dosa
Sasa hawa wanaojibu, ngoja. Hawa wanajibu wanaweza kaja wakajibu kwa interest za mtu, sio za manufaa. Duniani tulishai kushuhudia wachezaji wengi wenye bahati. Mwanzoni ya miaka 2000 tulikuja kushuhudia mshambuliaji anaitwa Didier Drogba. Licha kufunga magoli mengi, lakini hakuwahi hata msimu mmoja kugombania kwenye wachezaji bora. Dunia ilikuja ikamshuhudia Falcao. Dunia ilikuja ikamshuhudia nani? Diego Costa. Na wote nawataja kwa sababu wamepita kwenye ligi ngumu duniani, si ndio? Na wamefunga magoli mengi, lakini wao wote hawaje kuingia kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora. Ila ukiwatafuta kwenye eneo la wafungaji bora unafanyaje?
Huyo Mzize ni mshambuliaji bora.
Sio mchezaji.
Kwa hiyo thamani
Mchezaji bora anakuwa ni full package.
Mzize hajakamilika wapi Dosa?
Mchezaji bora unampima ametoa assist ngapi, amefunga magoli mangapi, si ndio? Amefanya tackling ngapi, si ndio? Amefanya clearance ngapi? Wewe Mwanaisha, shukuru sana kujuana na mimi. Haki ya Mungu.
Napata vitu.
Na mimi nikupe siri, nyote hapa endeleeni kumuomba Mwenyezi Mungu aniweke.
Inshallah.
Nitawasaidia.
au sio?
Mambo madogo kama haya nitawasaidia.
Bado hujatujibu swali letu Dosa, eh?
Lipi?
Anastahili pesa dola milioni 1?
Bahati.
Bahati inamaanisha umekataa, hakustahili hicho kiwango au vipi?
Bahati. Ndio maana nikasema kuna nyakati mkikaa usiku muombeni Mwenyezi Mungu awape bahati.
Okay.
Kuna wachezaji, ngoja twende tu taratibu. Kiwango cha Pacome na kiwango cha Clement Mzize ni sawa?
Lakini Dosa namba tofauti
Twende, ngoja twende taratibu, ni sawa? Kwa hiyo kwenye value pia inategemea na namba, si ndio?
kabisa kabisa.
Si ndio?
Ndio.
Sawa, tunarudi. Harry Maguire ametolewa kule alipotoka paundi 100 kuja United. United walikataa kumsajili Van Dijk kwa paundi milioni 50. Hapo pakoje?
Lakini huyo tukumbuke
Hapo pakoje? Ngoja basi. Hapo pakoje?
nisikiliza Dosa.
Twende taratibu.
Samani, sikiliza sasa Dosa, sina kujibu.
Sawa.
Sa alipokuwa ametoka kule Leicester alikuwa na kiwango bora zaidi, na Leicester ilikuwa inasumbua ligi kuu. Timu zote zilikuwa zimewafunga kuliko alipotoka Van Dijk Southampton kuelekea Liverpool.
United kabla ya kumtaka Maguire, choice yao ya kwanza ilikuwa ni Van Dijk.
Kweli
Kumbukumbu shida hamuna.
kweli kabisa. Lakini wameangalia kiwango kwa wakati huo.
Kwa hiyo mimi niseme jambo moja. Endeleeni kumuomba Mwenyezi Mungu awape bahati.
Kama alopata Mzize.
Mzize ana bahati. Na yeye mwenyewe anajua hilo.
Ndio maana anapambania ajili akasaini mapema.
Na yeye mwenyewe anajua kwamba hii ilokuja ni bahati. Inawezekana ikawa Mzize ndani ya moyo wake anaumia kutokana ile dili alitimii kwa wakati. Inawezekana. Sisi tunaambiwa kwenye maandiko yetu ya dini, bali linsana la nafsihi basira, kila mtu anajua ndani ya moyo.
Dosa, kumekuwa kama kuna mvutano kati ya meneja ambaye anamsimamia Clement Mzize pamoja na uongozi wa Young Africans. Hii limekaaje kiafya?
Tunaangalia mwenye haki ni nani. Swali dogo tu mwanahabari, kati ya meneja na kati ya klabu inomiliki mchezaji, nani mwenye mamlaka kumuuza mchezaji? Sasa nani hapo kimbelembele?
Yasmini kimbelembele.
Haya mambo ni madogo. Mwenye haki asimamie haki yake. Kwani wakati Clement Mzize mshahara wake unaingia kwa wakati, Yasmini kama meneja anakuja anasema hadharani. Lakini kwa nini mshahara ukichelewa kutoka akiwa kama meneja anakuja kusema hadharani? Hiyo ndio sifa ya binadamu udhaifu. Wenye haki ni Yanga, wakiona muda huu tunapaswa kumuuza Clement Mzize, watamuuza.
Lakini Dosa jambo amelipushi sana kutokana na sifa za Yanga huko nyuma, kuachana na wachezaji wao. Tumeona kwa Bernard Morrison, Fiston Mayele hivyo ilikuwa Faisal Salum, ndio maana watu wamelitia uzito na wengi wameungana kumtetea Mzize kusaini Rudini kwenda kucheza vilabu hivyo ambavyo watakubaliana nacho katika hivyo viwili.
Kwangu mimi naona hakuna shida
Shida kwamba
kwamba klabu kusuasua kumuuza mchezaji haina shida.
leo umebaki.
Twende vizuri, twende taratibu. Unajua, ishi tu kwa mifano mizuri.
Ndio.
Wakati juzi Arsenal inagombania kumchukua yule mchezaji, klabu imekataa. Imesema sisi mpaka tupate mzigo huu, si ndio? Kilichosaidia kwamba mchezaji mwenyewe alishindikiza kufanyaje kuondoka. Ikitokea kwamba Clement Mzize na yeye akishindikiza kuondoka, Yanga wakikataa kumuondoa, tutawalaumu Yanga. Lakini kwa haya yanaendelea, Yanga una haki.
Kwa nahisi
Meneja tulie.
Meneja tulie. Alafu story ya Jasmini mnafanya kubwa kwa sababu mchezaji anatoka Yanga. Kuna meneja yuko hapa hapa Tanzania ameshikilia kiwango mpaka akakiua cha mchezaji mmoja ambaye alikuwa Simba kenda Azam. Mbona mzungumzi?
nani
Yupo meneja mmoja kwa ni mchambuzi wa mpira, si ndio?
Jemedali Saidi. Jemedali Saidi sasa.
Jemedali Saidi au unazungumzia nani?
Mbona wakati Aishi Manula anahusishwa kuondoka yeye anakataa, amsemi mpaka Manula kiwango kimeporomoka?
Mjaza michezo mnalaa au mnapiga viewers?
Au kwa kuwa yule mchezaji yuko upande wa kule?
Mnalaa mjaza michezo mnapiga viewers. 2 hours 1.
Nimefurahi hapo umetaja timu yako. Mimi nawajua.
Alafu kuna mimi.
Mimi najua kabisa rafiki yangu Lobi ni shabiki wa timu gani. Najua. Mimi najua huyu Bipo ni mshabiki wa timu gani, najua.
Hatupigi viewers kwenye michezo. Ah.
Na mimi najua Malaika ni shabiki wa timu gani, najua.
Si unaona? Hatupigi viewers kwenye michezo.
Si ndio? Wote nawajua na ushahidi ninao.
Huko anaendaga nani?
Na ushahidi ninao.
Wapo wafanya kazi.
Ah,
Tupo watano.
Sasa watu sasa hivi wana edit tu.
anawalipa kwa hizi au anakupa kingine?
Sawa, wacha wa edit. Si huyu?
Nani? Alafu unaona huko tunapata dola 400, dola 500 kwa mwezi.
Huku.
Eh.
Ha? Si huyu?
Sasa ah, burudani zina hela.
Kwa viewers hao.
Nawajua.
Watu wameedit sana.
Kila mshika kitonga mimi najua ni timu gani.
Burudani zina hela.
Na kila mtu anafanya kazi kwenye idara zile timu najua ni timu gani.
Kutoa dola 400 kawaida, michezo ndio haitembei.
Michezo hamna.
Mimi najua.
Hata dola yake mchezo uko chini.
Kuna watu wako pale kwenye idara ya habari kwenye klabu yetu ya Yanga, lakini najua kwamba wale ni Simba.
Nikizibutua siku nyingine.
Si ndio hiyo?
Wakati ukifika wa
Huyu madam.
Si ndio yeye Carrymastory ndio
kuwataja tutawataja. Wakati ukifika wa kuitisha maandamano, kila mtu mwenye kwenda timu yake tutafanya.
mdogo mdogo yule.
Tafanya maandamano.
Fanya maandamano.
Ya kuondoa.
Kwa na yeye waga anashika mic au?
Anahojiwaga siku moja moja.
Unataka kuondoa mbaki nyenyewe.
Tubaki sisi wenyewe.
Yeye biashara yake ni nini?
Anakaa tu nyumbani.
Sisi wanachama tunachangia pesa,
Ni kweli.
Aha.
Anakaa nyumbani.
lakini pesa zile wanakwenda kulipwa watu ambao wao ni wapenzi wa timu fulani.
Zamani ndo alikuwa anaenda maneno ya field, anafanya kazi, sasa afanye.
Lakini si unaongeza ufanisi, unaona watu wanachukua mara nne mfululizo.
Kumbe unawajua? Anawajua.
Anapata dola 400 kwa mwezi, alafu hizo dola anatulipa sisi.
Anawajua kumbe.
Si ndugu zako.
Hela YouTube ya kwetu. Ndio maana ikishuka anasema jamani dola
Anawajua.
Tofali la
Ndugu zako
imeshuka
ubingwa.
Dosa.
Ha?
Ndugu zako wale.
mishahara yenu.
Wazee wa tofali la ubingwa umechanja lakini.
Yaani yeye kama kupata basi anapata kidogo sana hivi.
Lazima ni maslahi mapana klabu, nimechanja tofali.
Yeye anapata hela nyingi matangazo ya Insta, matangazo ubalozi, sijui nini.
Bwana Dosa, tumeshuhudia draw ya CAF ikipigwa hapa nchini Tanzania, na tumeona timu Azam, Singida, Simba, Yanga zote zimepata timu.
Balozi hizo. Hiyo hapo.
Wanasema wakijitahidi wanaweza wakafika makundi
Ah, ndo anapigaga hizi
Brand ambassador
haraka
ambassador Mosi.
Misfia na Mosha.
kuliko timu zingine ambazo wanaziona zinapitia changamoto kukutana na vilabu ambavyo vimejibalisha.
Anapata yale matangazo anayopandisha mwenyewe huku kwa siku ile 200,000 sio 100,000 ile.
Kwa wewe unasemaje?
Mimi sio balozi lakini wanakupa wanapandisha matangazo
Nishukuru draw nimeiona. Tanzania tunawakilishwa na timu nne.
Haya.
kama hivi.
2 CAF Champions League, 2 kombe la shirikisho. Story kubwa huwa ni Yanga na Simba, si ndio?
Alafu kuna tajiri yake, unamuona anavyomganda.
Chef Godlove.
Hatuwezi tukamzungumzia Azam kufika makundi kwa sababu yeye hajawahi kufika makundi ya CAF Champions League.
Bilionea chini anaongeza ongeza vibilionea sijui anamlipa.
Wanaelewana na huyu?
Hatuwezi tukamzungumzia Singida zaidi kwa sababu hajawahi kufika kwenye hizo hatua.
Atakuwa anampa hela ndefu sana.
Lakini wanahabari ni mashahidi, si ndio? Mipango ya Yanga na Simba ni tofauti, si ndio?
Mipango ya Simba na Yanga ni tofauti.
Tofauti.
Mtu anataka nusu, wengine wanataka makundi.
Unataka makundi. Timu ya Dosa.
Sio mimi.
Na timu yako Dosa.
Mimi nanukuu maneno ambayo tumepewa na viongozi wetu.
Kama kitenge tuko YouTube, umechungulia YouTube yao.
Malengo yetu makubwa ni kufuzu hatua ya makundi ya
Kitenge hawa yeye
Bora mimi.
CAF Champions League.
Sasa nikatusua kwa mwezi naweza nikapata 40K mbili za michezo.
Ikitokea tumefuzu huko kwengine watatutambua.
Tunalipa moja.
Hakutumia neno extra. Ikitokea tumefuzu makundi huko kwengine watatufanyaje? Na mimi nawaombea Mungu kwa dhati ya moyo kabisa,
Sasa kidogo ameanza kurudi.
Kwa dhati ya moyo leo unazungumza kutoka ndani ya nafsi yako.
Yanga tuvuke makundi. Sijai kuzungumza kutoka kwenye kichwa,
unaona ukisheni ilikuwa mnasema na sita.
Okay. Moyoni ufunguni. Sasa mbona kama unaongea
Kwenye kilindi
Bora mimi.
umekasirika hivi?
lakini malengo ya wana Simba wao wanasema
Watu wanategemea tena Instagram. Mimi bosi wangu bora
Ndio.
lengo lao ni kuitafuta hatua ya nusu fainali CAF Champions League.
usipost YouTube post Instagram.
Kwa hiyo ukipima kwenye mezani unaona ni tofauti.
Tano kwa bora.
Kitenge Insta anaweza akalipwa kama kiasi gani
Chocolate.
Itakuwa hela nyingi.
Bwana akitajua Simba anafurahi sana.
inafanya vizuri.
Watu wanategemea sana Instagram.
Ya, ni kweli.
kwa matangazo?
Kwani wewe furahi Dosa?
Ni kweli.
Haujapanda ndege kuwashuhudia Simba?
East Africa Mashariki msimu uliomalizika Simba pekee amecheza fainali kombe la Afrika.
Kwa mfano wakiitwa kwenye tukio wale wakina Zuberi wale,
Na Dosa.
labda press, analipwa shilingi ngapi?
Labda itokee mwenda wazimu tu atakataa East Africa.
50. Yaani unajua nini?
Lakini kwa mtu ambaye mama yake, baba yake ametumia gharama, Mwenyezi Mungu amempa akili, hawezi akatoka mbele kuja kukataa.
Kuna yale matangazo kama sisi hapa, kuna zile kodi 50,000, 40,000 au mpi bosi unachukua kwa sababu hata mshahara wako sio mkubwa kiasi hicho.
Na yeye
Sema kwamba
Ah, kwa zile okoto
ukavutika mpaka ukaenda
Ya,
zile unachukua wewe.
kuangalia.
nilikwenda.
au sasa tuna
Safi sana, hongera sana.
Anataka kudhibitisha kwamba nilikwenda.
ofisi. Sasa anachukua ya nini?
Washuhudia.
Anakupa.
Kwani Dosa ni dhambi kwenda kuingilia kuangalia mechi za Simba?
Kwa hiyo wote zile sio kupandisha maokoto kama kawaida, pandisha Instagram wakuzuii unachukua.
From now,
Ni dhambi.
from today,
Sababu mshahara sio mkubwa sana.
mashindano ya CAF Champions League,
Ndio.
Ofa bora imekubaliwa. Tukuoneshe.
mashindano ya shirikisho kwa timu yoyote itakayocheza, itakayotoka Tanzania
Mbona ameweka bendera ya Tanzania? Eh. Au hapo Muoneshe.
Ndio.
ikifanya vizuri nitaisupport.
Hesabu
Yoyote.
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 Iwe ni Azam, iwe ni Singida, iwe ni Yanga my team, iwe na timu nyingine.
Hiyo ni timu nyingine.
Dosa.
Ukitaja unafurahi kidogo.
Dosa.
Mbona
Ofa bora imekubaliwa.
Eh.
Kijana anauzwa.
kijana anauzwa.
Kijana anaondoka Dosa.
Naona Watanzania wameshinda kwa kupiga kelele nyingi. Wamempambania kijana.
Ndio maana nikasema wakati ukifika mzinzi atakwenda.
Una eh.
Okay.
Wakati wake ni sasa.
Wameandika hivyo ofa imekubaliwa.
Fika.
Simba wameona.